Tuwazuie watoto wetu majumbani, tusiwapambe tukawatia manukato na maherini na wanja za mdomo. Tukaanza kuwapeleka tukawatoa wakapita majumbani wakaomba. Hao wanaoomba wengine ndio, wengine sio. Tushasikia rekodi nyingi kwenye mawio yanatokea siku ya sikukuu. Unakitengeneza kitoto, unakipamba, unakitia herini kitoto kinapendeza, wanja za macho, wanja za mdomo, kinapita kitoto. Na chenginecho kitoto wenyewe kishaanza kuvimba vimba, kinaanza kupita umo mitaani. Hebu niambie, umemtengenezea mazingira gani wewe mtoto wa Kiislamu? Ni mazingira mabaya. Siku moja ilikuwa niko kwenye safari zangu, nikaja kukutana na watoto wadogo, wallahi niliona huruma. Wadogo mitaani, babu tupe sikukuu yetu. Wallahi niliona machozi yananitoka. Tufahamu eh? Lakini mle ndani ya moyo wangu nikaambia, ya Rab, wapeleke salama hawa watoto makwao. Vitoto vidogo mpaka unajiuliza wazee akili hawana. Vitoto vidogo vinatolewa eti vikapokee mkono wa Idi. Nani kasema kwamba watu wapelekwe, watoto wapelekwe kwenda kuchukua mkono wa Idi? Hakuna hilo. Tuache Waislamu, mambo kama haya hakuna. Wakristo ambao hawana dini ya haki mbona hawayafanyi hayo? Ikifika Pasaka au Christmas, mshawahi kuona Wakristo wakiwatoa watoto wao kwenda kupokea mkono wa Pasaka? Mshawahi kuona watoto wao kwenda kupokea mkono wa Christmas? Mshawahi kuona? Sasa haya majago majago na maafa maafa ambayo tunayafanya sisi katika dini hii tumeyapata wapi? Ndio yale niliyozungumza mwanzo kwamba ibada yoyote utakayoifanya ifanye kwa kufuata maelekezo ya kitabu wa sunna. Na vile vile tusije tukawachukua watoto wetu tukawavisha maguo, japo haliwezekani, lakini tutalisema. Kazi yetu ni kusema tu, wama alaina illa albalaghu almubin. Hakuna jukumu lolote kwetu sisi isipokuwa jukumu letu ni kufikisha. Sasa baada ya kufikisha, wewe ukiona ni sawa sawa, ukiona sivyo, haya tutakuja kuonana katika uwanja huo wa hukumu. Tutakuja kuonana jamani, tutaonana kama tulivyoonana hapa, na siku tutakuja kuonana. Na haya masuala tena ya kwanza kuwachukua watoto mkawaremba remba, mkaanza kuwapeleka viwanja vya sikukuu, sijui Kariakoo, sijui wapi na wapi na wapi, haya yote ndani ya sheria ya Uislamu hakuna. Watoto wapelekeni kwa jamaa zao, mashangazi zao, mama ndogo zao na wengine, wapelekeni wakawasalimie. Yani mfano kama umetokezea hata mkono wa Idi, basi akachukua huko kwa jamaa zake wa karibu. Kama umetokezea kufanya hivyo, wapelekeni kwa jamaa zao, wapelekeni kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, wachukueni watoto wenu wapelekeni humo kwa wagonjwa kwenda kuwatembelea na kuombea dua na nyie wenyewe, sio kuwapeleka viwanjani. Maafa mangapi yanatokea? Maafa mangapi? Ni mengi. Sasa huu taratibu ambao tumezoea wa kusherehekea sikukuu huu haumo katika sheria ya Uislamu. Tumekuja nafikiri kwenye darsa hapa ili kuweza kusikiliza yanayozungumzwa ni hapa. Ni hayo. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi ya kile ilichochuma. Wa hum la yudhlamun, watu hawatudhulumiwa. Kuna siku wazee wangu, siku mbaya, tutakuja kutolewa kwenye makaburi kisha tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atatulipa yale yote tuliyotenda hapa duniani.